Audhu billahi minash shaitani rrajim. Walfajri wa layali al-ashr. Al-aya. Asifiwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu, yeye ambaye kwa utukufu wake anaapia anachokitaka, na sisi kama waja haijuzu kwetu kuapia kingine chochote isipokuwa kuapia jina lake Allah subhanahu wa ta'ala au moja miongoni mwa sifa zake. Allah ameapa akiwapia wakati wa alfajiri na akiapia walayali al-ashr, masiku 10. Akafasiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba ni masiku 10 haya ya mwezi wa Dhulhijja ambao tayari tumo ndanimo. Siku bora, siku tukufu, siku za kumtaja Allah, siku za kujikurubisha kwa Allah. Ibada kubwa ni dua, ibada kubwa ni dhikri, kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Usizembei ndugu yangu Muislamu. Ibada kubwa iko huko mbele tunayoisubiri kwa wale ambao hawakujaliwa kwenda kutekeleza ibada ya hija, ni ibada ya kuchinja. Masiku ya kuchinja ni masiku 4, kuanzia baada ya sala ya laidi, siku ya laidi kubwa, na siku 3 baada yake mpaka pale jua litakapozama la tarehe 13, ndio itakuwa mwisho. Vichinjwa ambavyo dini ya Uislamu imetuhimiza, imetupangia sheria ni vichinjwa vya aina 4: ni kondoo, mbuzi, ng'ombe na ngamia. Kunako kondoo, sheria ya dini imepanga ya kwamba umri wake usiwi chini ya miezi 6, ni kuanzia miezi 6 kupanda. Kunako mbuzi, sheria imepanga ya kwamba ni lazima iwe na umri wa mwaka mmoja kupanda. Na kunako ng'ombe, sheria imepanga ni kwamba umri wake usiwi chini ya miaka 2, ni kuanzia miaka 2 kupanda. Na kunako ngamia, sheria ikapanga isiwi chini ya miaka 5, ni kuanzia miaka 5 kupanda. Zingatia vyema, chochote utanunua katika hivyo ni lazima kiwe kimeeneza sifa zifuatazo. Ziko nyingi, lakini nakukusanyia kwenye sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, salimatu minal uyub, kichinjwa chako uhakikishe kwamba kimesalimika na aibu zote. Ya pili, balaghati sinu shar'i, kichinjwa chako kiwe kimefikisha umri huo tulioutaja hapo. Na la tatu, saminatun ghairu hazila, na kichinjwa chako kiwe kimenenepa, kimenona, kinavutia, kinapendeza kwa macho. Inna Allaha jamilun wa yuhibbul jamal, Mwenyezi Mungu ni msafi na anapenda vilivyokuwa visafi, amesema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah atutakabalie sote matendo yetu. Allahumma amin.